Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi TV, tuko kwenye dondoo za kimichezo na hii leo tunakwenda kutazama mchezo mkubwa ambao utapigwa hii leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Azam FC atakuwa mwenyeji akimkaribisha Simba Sports Club, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 12:15 jioni. Niko na Said bin Saidi hapa pamoja na Manji kuhakikisha tunapitia huu mchezo, tuone wao wana maoni gani kuhusiana na mchezo wa hii leo. Saidi, mambo vipi?
Mimi niko vizuri bwana Idi.
Uko poa eh?
Ah, kabisa niko poa.
Thabiti, uko poa?
Niko poa ingawa ulianza kuniita Manji kidogo.
Nimemkumbuka Manji, mzee wa kamera sita nyuma ya goli. Mtazamaji wa Rabbi TV, niko na Saidi hapa pamoja na Thabiti kuhakikisha tunatazama dondoo mbili tatu kuhusiana na mchezo wa hii leo kati ya Azam FC pamoja na Simba Sports Club ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 12:15 jioni. Thabiti, tuzungumzie mchezo hii leo. Azam wamekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, wanakwenda kukutana na Simba ambao watu wanaona ni kama kwa msimu huu imeyumba kidogo. Kwako wewe unautazama unakwenda kuwa mchezo wa namna gani?
Ya, Azam wamekuwa na mwendelezo mzuri pamoja na matokeo bora. Pia kuna ile wana kamfumo fulani mimi kananivutia, yaani hata kama watashinda goli 4 na wakiruhusu wanaruhusu goli 1, wana muda mrefu sana hawajaruhusu goli 2 yani. Kwa hiyo kwamba inaonyesha wana defense, ingawa wanaweza kuruhusu kila mchezo, lakini wana defense nzuri ambayo inauiana na ushambuliaji wao, wanaweza wakashinda 4 wameruhusu 1. Sasa tukija kwenye mchezo wa leo, tunazungumzia timu bora kwa hapa nchini, yani zinakutana. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri wa kimbinu zaidi, hasa upande wa Simba wanahitaji wachange karata zao vizuri, kutokana na Azam wamekuwa bora sana ndani ya uwanja kuliko wao. Simba wanahitaji kusikiza sana maelekezo ya mwalimu, na Mgunda mechi yeye ndo atakuwa ameibeba kwa 90% kwa upande wa Simba. Tukija kwa Azam, ubora wao unajulikana, nadhani wataingia kile wanachokionyesha katika michezo miwili mitatu iliyopita nyuma. Kwa hiyo tunategemea mchezo mzuri kwa siku ya leo.
Kuna baadhi ya wachezaji Saidi ambao wamekuwa muhimu sana kwenye kikosi cha Simba wanakosekana hii leo, na Mgunda amethibitisha hilo. Mchezaji kama Clatous Chota Chama anakwenda kukosekana kwenye mchezo, lakini pia Luis Miquissone sidhani kama amepona vizuri kuweza kutumika kwenye huu mchezo, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hawaonekani kama kina Babacar Sarr kwenye baadhi ya michezo, mtu kama Onana. Hii leo kukosekana kwa mtu ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa kwenye kikosi cha Simba hasa hasa kwenye kutengeneza nafasi, anakosekana Clatous Chota Chama kwa sababu ya adhabu ambayo alipewa ya kufungiwa mechi tatu, lakini pia majeraha ambayo ameyapata. Hii inaenda kupunguza kitu chochote kuelekea mchezo wa hii leo?
Yes, kwa kiasi chake lazima wahaswa kwa sababu katika eneo la juu nafikiri Chama amekuwa bora sana kwenye maeneo hayo, amekuwa akifanya bora sana pia kwenye mechi kubwa, amekuwa akitengeneza mabao kwa upande wa Simba, lakini pia amekuwa akifanya maamuzi sahihi kwenye eneo sahihi. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu fulani Simba watakikosa, lakini yes, kuna vijana ambao pia wanafanya bora sana kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo na imani kama Mgunda atawapa nafasi na kuwaamini, wanaweza kumpa kitu bora sana. Na kitu kizuri kwa Mgunda, amekuwa akiwaamini vijana ambao walikuwa wapewi sana nafasi kwenye kikosi cha Simba. Yes, Simba ni klabu ambayo ina mashabiki wengi Tanzania, lakini pia ina pressure kubwa pindi ambapo unapoitumikia Simba. Sasa vijana wengi wanashindwa kuimanage ile pressure, kujikuta kuwa wanakuja wanafia kwenye vilabu hivi vikubwa viwili Simba na Yanga. Lakini kama utakutana na kocha atakuweka chini, atakuelekeza jinsi gani ya kufanya, lakini pia usicheze kwa pressure, cheza kwa kiwango chako ambacho unachokiweza na imani unaweza kufanya bora sana. Na ndo Mgunda ambacho anachokifanya. Yeye ni mtu ambaye anasema siku zote mpira ni mchezo wa wazi. Onesha uwezo, perform uwanjani, utafute matokeo na utakuwa bora. Na ni kweli unaona kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wapata nafasi kwenye kikosi cha Simba, kina Edwin Balua wamekuwa bora sana hivi sasa. Kwa nini? Kwa sababu Mgunda kuna kitu ambapo amewapa, amewaongezea vijana wanajiamini, wanacheza kwa kujiamini sana na wanafanya bora. Kwa hiyo na imani pamoja na wachezaji muhimu Simba leo hii kukosekana kina Kibu Dennis, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao watapewa nafasi, vijana watafanya bora na imani wanaweza kuwapa mchezo bora sana kwenye mchezo wa leo dhidi ya Azam.
Thabiti, Simba wana tatizo moja ambalo limekuwa likionekana kwenye baadhi ya mechi. Wanakuwa wanakwenda kushambulia, lakini wanapokuwa wakiporwa mipira kuna mianya mingi ambao wanakuwa wanaitengeneza kwa timu pinzani. Ni baadhi ya timu ambazo wanakuwa wanakutana nazo zinakuwa hazina ubora wa kutumia nafasi. Wanakwenda kukutana na Azam FC ambayo ina wachezaji bora kweli kweli, kina Kipe, kina Faisal Salum, kina Yahaya Zaidi.
Na wachezaji wengine. Hii huioni kwamba inakwenda kuwa tatizo kama Simba wakifanya makosa kwenye eneo la hatari?
Ya, tukirudia hata kwenye mchezo wa kwanza ambao Azam walitoka sare dhidi ya Simba, sare ya 1-1, hata lile goli alofunga Prince Dube ilikuwa mazingira hayo hayo ulioeleza, wameenda kuataki, wamepoteza mpira, wakashambuliwa kwa spidi, wameshindwa kufanya recovering. Sasa
Na hapo hapo Thabiti, kuna matukio kama mawili tena yalitokea hivyo hivyo kwamba walipanda wakashindwa kuja kukava zile nafasi, lakini Prince Dube akashindwa kutumia nafasi ambazo alizipata.
ya hata pia na mchezo pia wa Tanzania Prisons waliruhusu goli la aina hiyo. Hii inatokana kuwa na viungo ambao walikuwa wanawatumia Simba kipindi kile ni nani Ngoma pamoja na Babacar Sarr wamekuwa sio wepesi kwenye kufanya backup haraka pindi timu inapo nani.
Babaka
Ndio maana baadhi ya wadau tulikuwa tukipigia kelele kwamba Mzamiru Yassin anahitaji kuwa katikati ya hawa watu, kwa sababu Mzamiru ni mwepesi katika kwenda kuclear matukio kama hayo. Leo wanakutana na Azam ambayo iliyo bora sana kwa upande wa kwenye kutumia nafasi. Tunazungumzia Azam ina mechi takriban 4 au 5 msimu huu, wameshinda goli 4-4. Kwa hiyo endapo itatokea mazingira kama haya, alafu Kipre, uwepo wa Kipre Junior ambaye ni mzuri kwenye kukokota mipira hapo, spidi ya kina Sopu, ya kina Nado, ya kina Lianga inaweza ikawa mwiba mchungu sana endapo matukio kama hayo ulioelezea yatatokea, naona itawawia ugumu sana Simba.
Said bin Said, kwako wewe unaona leo itakayokwenda kuamua ni mbinu za walimu Juma Mgunda pamoja na Dabo ama wanasema ubora wa wachezaji wa timu zote mbili ndio utakwenda kuamua mchezo wa hii leo?
Mimi nafikiri yote. Kwanza ni mbinu. Unajua siku zote mbinu siku zote ndio inacheza. Unajua hata katika mchezo ambao ulichezwa kule Zanzibar kwenye mashindano ya muungano haya mapya ambayo yamefufuliwa tena baada ya muda mrefu kutokuwepo. Ilicheza pale ni mbinu. Mbinu Simba walikuwa bora sana licha ya Azam kuwa na full mkoko, walionekana kama wao ndo wana nguvu kubwa kuliko Simba, lakini mbinu za mwalimu ziliweza kufanyaje? Kuifanya Azam kufungwa katika ule mchezo. Kwa hiyo hii leo cha kwanza mbinu za makocha wote wawili ambazo mmoja akiwa bora uwanjani anaweza kuibuka na ushindi, lakini pia quality ya wachezaji uwanjani, kwa sababu unaweza ukawa mbinu zote mbili zikabuma, alafu quality ya wachezaji moja moja uwanjani ndio zikaja zikaamua mechi. Kwa hiyo na imani vitu vyote viwili hii leo vinaweza vikaapia kwenye baina ya timu zote mbili, na quality ya mchezaji moja mmoja inaweza ikaamua mechi, au mbinu bora ya mwalimu inaweza pia ikaamua mechi.
Haya bwana mtazamaji wa Rabi TV, tulikuwa kwenye dondoo za kimichezo na kubwa hii leo tulikuwa tukizungumzia mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Azam FC atakuwa mwenyeji wa mchezo huo akimkaribisha Simba Sports Club kwenye mechi ambayo itapigwa saa 12:15 jioni. Nilikuwa na Said bin Said hapa pamoja na Thabiti Litanda, na mimi ni Mwanaidi Ramadhani Ali, nyuma ya kamera alikuwepo kijana wangu handsome boy wa nguvu Godfrey. Mpaka wakati mwingine, na hii ni Rabi TV.